Ya kuwezesha wanawake na wanaume kulipwa kwa kufanya kazi za kinyumbani. Wakiongozwa na shirika la Groots Kenya, wameshikilia kauli kuwa nchi ya Kenya imesalia nyuma katika kuhakikisha kuwa sekta hiyo imeimarishwa. Kulingana nao, taswira hii imesababisha umaskini wa hali ya juu hasa kwa jinsia ya kike pamoja na kusababisha ongezeko kwa dhulma za kijinsia.
Shirika la Groot Kenya limeongoza mchakato kubaini thamani ya kazi zisizo na malipo. Watu wengi haswa wa jinsia ya kike hushiriki kazi nyingi nyumbani ambazo hazipati malipo yoyote, na hilo ndilo sababu haswa ya kutaka kubaini thamani ya kazi hizo.
That our governments and our society need to recognize the burden of care, that is unpaid care work and domestic work that disproportionately affect women and girls. And part of the recognition begin with measuring the amount of time women and men, boys and girls are spending doing work that is not paid.
Si suala la jinsia moja pekee, kwani wanaume pia hushiriki kazi za kiufundi nyumbani kama kukarabati gari na kadhalika. Lakini bado ni wanawake wanaojipata na majukumu zaidi, haswa katika masuala ya utunzaji wa watoto.
But also it's not just about recognizing and measuring care work, it's also because we want to campaign for reduction of that work and the rewarding of that work. And there are multiple ways in which we can do that. The best model is articulated in the Sustainable Development Goals, which calls country to invest in public services such as water, health, energy. If we all had water in our household, hakuna mama mungeona akibeba mtungi akienda kuchota maji.
Aghalabu wanawake na wasichana hutekeleza asilimia 75 ya kazi bila malipo duniani, na katika asilimia 89 ya makazi wao hufanya kazi zaidi za nyumbani.
Another way we can do it is to invest in social protection policy. Women and girls, sometimes men and boys, do a lot of work taking care of sick people, taking care of people living with disability, taking care of the elderly. If we have serious social protection policies, again, we are reducing the time investment that they put doing that important care work.
Shirika la Groot lililobuniwa mwaka 1999 baada ya mkutano wa nne kuhusu wanawake Beijing ulishirikiana na afisa za masuala ya jinsia katika kaunti pamoja na ofisi za takwimu nchini kufanikisha zoezi hilo.
Long time national accounts do not take into account that work. That is why the Bureau is doing the time use survey, I believe. And once the data is out, they'll be able to recognize it in the national account.
Mashirika hayo yameshinikiza serikali kuweka mikakati thabiti na kuwezesha wanawake na wanaume kulipwa kwa kufanya kazi za kinyumbani, wakitaja umaskini kama kati ya sababu kuu ya ongezeko katika dhuluma za kijinsia. Nikiripotia runinga ya KU, mie ni Ndohio Karwamba.
Na mpenzi mtazamaji, na sasa tuone yanayojiri katika